Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia bwana. Haya ni mahojiano ya simu ambayo tuliweza kuyafanya na afisa habari wa klabu ya Simba ama msemaji wa klabu ya Simba ndugu AHMED ALLY mara baada ya klabu ya Simba kuweza kutangaza kuwa wameweza kuachana na mmoja wa mabeki wake ama walinzi wake Ismail Sawadogo. AHMED ALLY, hebu tuambie kuhusiana na kitu ambacho kimetokea ama kwa nini mmefikia hatua ya kuweza kumwacha Ismail Sawadogo?
Dogo ni mchezaji ambaye tulimsajili kwa shauku kubwa ya kuja kufanya kazi kwenye eneo la kiungo ambao limeonekana likisuasua hasa akiumia Mozambique ama akikosekana Kanuti, lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo sisi kama Simba tulihitaji aje afanye kazi kwenye eneo hilo. Rasmi hii leo tumeachana naye na ameshakwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuendelea na maisha yake mengine mapya. Hili la Sawadogo rasmi tumelifunga na sasa tunakwenda kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa kutambulisha watu wapya ndani ya Simba. Biidhnillah, kuanzia Jumatatu tutaanza kuweka wazi wale wote ambao wameingia ndani ya Simba, lakini kwa kuanza tunakwenda kuanza na benchi la ufundi. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kufanya replacement ya hao watu watatu ili tuwe na benchi la ufundi ambalo limekamilika. Baada hapo tunaanza kudondosha mmoja baada ya mwingine kwenye upande wa usajili mpya.
Na msemaji, kuna taarifa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii, taarifa ambayo inasema klabu ya Simba inahusishwa na beki kutoka kwenye klabu ya Coton Sports Che Malone. Hebu tuambie ukiwa kama msemaji, hili lina ukweli kiasi gani? Che Malone kweli anakwenda kuongeza nguvu kunako kikosi cha Simba ama ni tetesi kama tetesi zingine?
Beki kutoka Coton Sport ni mwamba kweli kweli, kwamba siku tunatambulisha mtu natakiwa muwe standby na generator kwa sababu umeme utakatika. Taarifa za Malone zimekuwa zikitikisa Afrika nzima pamoja na Ulaya, kwa sababu ni mchezaji ambaye anahusishwa na Simba pamoja na vilabu vingine vikubwa barani Ulaya. Tusubiri wana Simba, mipango ikikamilika tutawajulisha kama ni yeye ama mwingine yeyote, lakini kiufupi tu ni kwamba yule ni mchezaji wa kaliba ya Simba Sports Club.
Na msemaji, umeanza kwa kucheka kujibu swali langu. Hii inamaanisha nini? Ni kweli kwamba Che Malone tayari ameshakula kandarasi kunako klabu ya Simba?
Siwezi kukuthibitisha kwamba amesaini ama ni vipi, lakini ukweli ni kwamba tetesi za kuhusishwa naye tu zinatupa raha sisi kama wanasimba. Unasikia klabu kutoka Spain, klabu kutoka France, klabu kutoka England pamoja na klabu kutoka Simba zinamwania bana Malone. Kwa hiyo peke yake tu inatuweka Simba kwenye daraja la juu kabisa barani Afrika. Kwa hiyo tunajivunia amesign, hajasign, tuendelee kunywa mtori.
Na msemaji, tukiachia taarifa ya Che Malone, kuna mkongo mwingine anahusishwa na klabu ya Simba, anajulikana kwa jina la Gikanji. Hebu tutoe ukakasi, hii imekaaje? Kuna ukweli wowote Gikanji naye anakuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha Simba? Taarifa ambazo tulizokuwa nazo kwamba msimu uliopita mlijaribu kutaka saini yake lakini mmeikosa, lakini msimu huu mkasema hamwezi kula za damu, lazima muhakikishe munampata mchezaji huyo. Imekaaje? Ni kweli?
Basi kama tumerudi msimu huu, mtegemee, manake msimu huu tumerudi na kasi ya ajabu sana. Tunasajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana kuja kuitumikia Simba. Tunao wahitaji safari hii hatutawakosa.
Na kuna taarifa ambayo imesema kwamba uongozi wa Simba huenda wakagonga hodi kwenye klabu ya RS Berkane kuweza kupata saini ya Dayo, mmoja wa wachezaji ambao wamezungumza sana kwenye midomo ya washabiki wa soka. Hii imekaaje msemaji?
Kikweli sijajulishwa kuhusiana na hilo, lakini kama kuna mchezaji ambaye ana sifa nzuri basi anastahili kuja kuitumikia Simba Sports Club.
Kwenye listi ya wachezaji ambao huenda mkawasajili kwenye msimu huu, kuna wachezaji wazawa wowote ambao mtawajumuisha kunako kikosi chenu cha Simba msimu huu?
Ya, tuna wachezaji wazawa kwa ajili ya kuja kuzibaziba mapengo hapo, lazima na wenyewe tuchukue sababu kama unavyoona Tumeachana na wachezaji wazawa kama watatu hivi. Gadiel Michael Karamagi Mbaga ameondoka, ameondoka Invisible Midfield, Erasto Edward Nyoni ameondoka, kipenzi chetu, mtoto wetu, roho yetu, Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo lazima tutafute vijana wengine wa Kitanzania waje kuichukua nafasi hizo ambazo ziko wazi.
Msemaji, juu ya usajili ambazo mnakwenda kuzifanya msimu huu, kauli yako ni hipi kwa wapenzi, wanachama na washabiki wa klabu ya Simba ambao wanatarajia makubwa sana kutokea kunako msimu huu? Kauli yako ni ipi? Hebu watoe wasiwasi ambao bado hawajaamini vipi ambavyo vinakwenda ama vipi ambavyo timu yao inakwenda kutengenezwa.
Mtu mwerevu anapotea njia mara moja. Simba Sports Club tumepotea njia msimu uliopita. Aina ya usajili ambao tumeufanya haukuwa mzuri kwa upande wetu, haukutulipa. Kwa ufupi tunaweza tukasema hivyo, tumepotea njia mara moja. Msimu huu hatuwezi kupotea njia. Sawadogo ni mchezaji ambaye tulimsajili kwa shauku kubwa ya kuja kufanya kazi kwenye eneo la kiungo ambao alimonekana alikisuasua hasa akiumia Mozambique ama akikosekana Kanuti, lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo sisi kama Simba tulihitaji aje afanye kazi kwenye eneo hilo. Rasmi hii leo tumeachana naye na ameshakwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuendelea na maisha yake mengine mapya. Hili la Sawadogo rasmi tumelifunga na sasa tunakwenda kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa kutambulisha watu wapya ndani ya Simba. Biidhnillah, kuanzia Jumatatu tutaanza kuweka wazi wale wote ambao wameingia ndani ya Simba, lakini kwa kuanza tunakwenda kuanza na benchi la ufundi.
Yes bwana, hayo ni mahojiano ya simu na ni mahojiano ya kimichezo ama mahojiano halali kabisa ambayo tumeweza kuyafanya na afisa habari wa klabu ya Simba ama msemaji wa klabu ya Simba ndugu AHMED ALLY. Kama ulivyoweza kumsikia, mengi ameyazungumza, mengi ameyajuza, ama mengi tumeongea kuhusiana na swala zima la usajili, na kubwa zaidi amejaribu kuzungumzia kwenye listi la wachezaji ambao tayari wameshaachwa kunako kikosi cha Simba, na tunakumbuka kwamba siku ya jana klabu ya Simba iliweza kutangaza ya kwamba imeweza kuachana na beki wake moja ya watu wake wakati Ismail Sawadogo, mmoja wa wachezaji ambao hawakuwa na kiwango bora sana kunako kikosi cha Simba na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa sana kunako msimu huu ambao umemalizika. Tayari rasmi kikosi ama uongozi wa klabu ya Simba umeshaweza kutangaza kwamba wameachana na mchezaji huyo wa klabu ya Simba. Afisa habari amezungumza mengi kuhusiana na sababu za msingi ambazo zimepelekea kuweza kuachana na mchezaji huyo, na kubwa zaidi pia amegusia kuhusiana na maingizo mapya kunako kikosi cha Simba. Amekuwa ameimbwa sana beki huyu kutoka kwenye timu ya Coton Sports, moja klabu bora kabisa kuwahi kupatikana kule nchini Morocco. Che Malone amezungumziwa na yeye ameweza kuzungumza kinagobaga kuhusiana na uongozi wa Simba juu ya kuweza kumsajili mchezaji huyo. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza? Hebu tuambie kauli zote ambazo msemaji wa klabu ya Simba AHMED ALLY aliyoyasema. Hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi? Tuambie hapo kwenye comment, na kubwa zaidi hebu tuambie unatufuatilia kutoka maeneo gani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi mimi nikusihi tu kwa habari zote za usajili, habari zote mara tu zinapokuwa zimejili, sehemu sahihi ambazo utaweza kupata taarifa hizo ni hapa hapa kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Hebu tusubscribe, fanya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti. Hii ni Nyundo TV. Till next time, thanks for watching.